E bana, Waswahili wanakuambia kwamba ng'ombe azeeki maini, basi Rick Ross hajazeeka maini. Hapa unavyomwona yuko na bebi mpya. Rick Ross ameenda kuopoa mtoto wa 2000, yani ameokoa chombo kipya na amekiweka ndani. Kulingana na kwamba Rick Ross anamiliki kidogo, utajiri wake umechangamka, basi ameamua basi kwenda kuchukua mama na kuamua kuiweka ndani. Kwa hivi sasa Rick Ross ni mmoja kati ya star ambaye anatishia sana mitaa ya Miami, ana nyumba tofauti tofauti, ni mijengo mikubwa mikubwa tu, lakini ukweli ni kwamba Rick Ross amejizatiti katika kiwango kikubwa sana. Kwa hivi sasa ana kampuni ambayo inamiliki Bumbu, lakini pia kuna kampuni ambayo inamiliki hii tunaita Belaire kwa hivi sasa, lakini kinywaji ambacho kinafanya poa zaidi basi kwa hivi sasa ni Bumbu, ambayo ndani yake anaipa sifa na kusema kwamba ina mchanganyiko wa kofi, lakini pia hiyo Bumbu hiyo inaitwa Jamaica Bumbu. Kwa namna moja au nyingine, kwa hivi sasa Bumbu ndio inafanya poa kupitia mauzo yake, na ameweza basi kununua magari kupitia kampuni hii. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Rick Ross anafanya kazi gani tofauti na mziki? Na mziki haufanyi kwa asilimia hizo kama kwa njaa kiasi hicho, hapana. Kwa hivi sasa amekuwa amewekeza kwenye biashara, biashara yake inamlipa, na kama inamlipa ameamua aweke mama ndani. Mama ya pili sasa hivi kama unavyomwona Rick Ross umri wake akiwa ujanani, basi aliweza basi kupata watoto almost wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Wote wamechangamka, sura ya baba hii hapa, na huwezi kuamini kwamba Rick Ross mpaka kwa hivi sasa ameamua basi kuvuta pisi nyingine tena ndogo ndogo. I think ametarget kuipa angalau apate tena mtoto mwingine tofauti na wale wawili wa mwanzo. Yule big big unayemwona katika mitandao ya kijamii ambaye anafanana na Rick Ross, basi yule ni mtoto wake wa kiume ambaye anatamba naye na anadunda naye. Huyo ni mmoja kati ya mtu ambaye anajua biashara za baba yake na anajua wapi tunaanzia, wapi tunapoelekea. Hii ni biggest Ross, yani huyu anamuita Rick Ross kutoka huko Miami bana. Sasa hapa hivi kuhusiana na habari kubwa basi ni kuhusu hiyo pisi ambayo yuko nayo. Watu wengi wanasema kwamba pesa basi inaweza ikanunua mpaka upendo. Basi tafuteni pesa vijana. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.